Na mtazamaji, na katika miongo minne iliyopita kaunti ya Baringo imeshuhudia kushuka kwa takriban asilimia 85 ya idadi ya wanyamapori kutokana na uharibifu wa mifumo ya mazingira kama vile nyasi na maeneo ya mabwawa. Na katika juhudi za kushughulikia changamoto hizi, mpango wa miaka mitatu imezinduliwa ili kusaidia kuhifadhi mazingira na kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori katika zaidi ya hifadhi 16. Mpango huo utatekelezwa na muungano wa hifadhi za kaunti za Baringo kwa gharama ya shilingi milioni 65 ili kusaidia mipango ya uhifadhi, kujenga uchumi endelevu na kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
We are so proud because of the sustainability issue, because it's a concern that in the next years, is this product, is the wild animals and coexistence going to be sustainable?
Today we are very happy and pleased to launch our USAID Uhifadhi Pamoja project. It's a 3-year project that will be able to help our communities in Baringo to be able to build their capacity in terms of enhancing ecological monitoring of our wildlife and including also using digital means in monitoring wildlife and also gauging conservation efforts over time.
Hawa wanyama kwa mfano ndovu wako na corridors, wako na njia zao kutoka hapo awali, na ikiwa tutaendelea kuharibu haya mazingira, kusema ukweli, wataendelea kuja na kuharibu pia mimea zetu ambayo sio nzuri.